علينا الدهر ما أبقى خليلا بعدهم نلقى. علينا الدهر ما أبقى خليلا بعدهم نلقى. ترى من ذا يواسيها وبالأحباب.
Mmoja aliwakusanya wanafunzi wake, kiswa kiko cha nini? Alimuita wane, akamwambia mwanangu, wewe wasoma wataka kuwa kama nani? Kwa mwanachuoni wasoma wataka kuwa kama nani? Yule akamwambia mimi nasoma nitaka kuwa kama wewe baba. Akamwambia fana alaik, umekila umekila, walikuwa mimi ndio uswa. Yani umeweka target ndogo sana ya uswa. Nini baba? Amwambia mimi nilipokuwa nikisoma nilimweka Ali bin Abi Talib, ninena nitaka kuwa kama, ndio kaenda mpaka kafika hapa nilipofika. Tarobo sikusikilia. Ikiwa wewe umenitukua mimi, utapata robo yangu, utapata robo yangu. Siku zote uswa, laqad kana lakum fi rasulillahi. Sisi tumeambiwa mtume ndio tumfanye kielelezo. Kwani kuna mtu aweza kuwa kama mtume? Uko mtu ufikiria yao? Tunaweza kufika katika kiwango cha ilmu alionayo mtume, kufika kiwango cha ibada? Ikiwa Ali bin Abi Talib mwenyewe anena mimi ni kiatu kwa mtume. Ali bin Abi Talib, babu madinati ilmi rasul, mlango wa elimu ya mtume. Yeye anena mimi, alipoulizwa akamwambia abdun min abidi Muhammad. Aliulizwa wewe nani? Akamwambia mimi ni abdun, mimi ni katika mtumwa miongoni mwa watumwa wa Muhammad bin Abdullah. Amina wewe. Na ukishuka tini, Imam Sadiq aswali aswali aswali, mane amuona Imam Musa al-Kadhim katika baadhi ya riwayat ama ni maimamu wengine, au akimaliza kuswali mwambia netee yale makaratasi pale, aenda kutundiwa makaratasi, ayasoma, alia akitingisha kitu akifunga, amuuliza baba nini? Akamwambia waman yaqdiru ala ibadati Ali, ninajaribu kufanya ibada nifike Imam Ali, lakini nani awezao ibada alokuwa akifanya Imam Ali? Huyu ni nani? Imam Sadiq. Apigana kufika kwenye kiwango aweze kufanya ibada kama alivyokuwa akifanya ibada nani? Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Na ndio ule walokuwa wakienda naye jihadi usiku wakimzengea akiwapotea, wakiwa na hofu. Wakatika kumzengea ule mmoja asema, nikaenda nikamdirika huko ndani ya tuka la mwitu pekee, amezishika ndevu zake huzivuta, na huku aigonga ardhi akilia, akiambia ya ardhu ghurri ghairi fa inni talaqtuki thalatha la ruj'ata fiha. Aiambia ardhi, nenda kamhadai mwingine, sio mimi. Mimi nimekuata talaka tatu, hatuna marejeo tena mimi na wewe. Allahumma salli ala Muhammad. Nimependa kuja hapa kumaliza usiku wa leo. Leo ndio siku yake aliouawa Imam Ali. Mmoja katika maprofesa wa Kijerumani Roger Garaudy asema, niliingia kwenye klasi nikitoa lectures nikifundisha philosophy. Mmoja katika wanafunzi wakaniuliza, na kusikia sana wamtaja sana huyu, alisilimu baadaye Roger Garaudy, na ana kitabu amekitunga, wamtaja sana Ali bin Abi Talib wewe, kwa nini wamtaja sana? Ni mtu gani huyu unaompenda kiasi hiki? Akamjibu yule akamwambia, mwanangu, binti yangu, nitakuuliza masuala ambayo ukiweza kunijibu utaweza kumfahamu ni nani Ali ibn Abi Talib. Akamwambia, mwalimu wangu, niuliza tafadhali masuala haya. Akamwambia, ushawahi kumwona mtu amepata accident barabarani, amepigwa na gari, amevundwa vundwa, ametupwa kwa hoko, ule uzito ulivyompata?
Akamwambia naam. Akamwambia mtu huyo baada ya kupigwa na gari dafrau akarushwa kwa hoko, akavundwa vundwa, kitwa kitambulikani mbele na nyuma, akachukuliwa kipindi hiko hiko akawekwa kitandani. Waweza kucommunicate na yeye? Bata masala kwamba atazungumza mambo yenye akili na hekima, waweza tu kuzungumza naye mambo ya kawaida? Ule akamwambia la. Akamwambia Ali ibn Abi Talib usiku wa leo alipigwa upanga huko katika sijda, upanga ulotiwa sumu uligawanya fuvu lake la kitwa pande mbili mpaka ukagusa bongo ule upanga. Yasemekana yule tabibu baada ya kuinuliwa pale kwenye kibla akapelekwa nyumbani, ule tabibu alikuja na utumbo wa kondoo, ndo zamani kwa wakitumia kupimia, akaupitisha kwenye ule mwanya, ulipotoka uko umeambata chembe chembe za bongo, akamzungukia akamwambia, ya Abal Hasan ausi, toa wasia. Hakuna. Siku tatu uko katika hali hiyo. Alipigwa upanga usiku wa kupambaukia 19, akafa siku 21. Akatoa wasia, akamwamkua mwane Hasan, akamwamkua na mwane Hussein na wane wa kike. Wasia alouzungumza katika kipindi kile, Roger Garaudy asema wastahiki kuandikwa kwa mai ya dhahabu. Mtu uko katika hali hiyo. Kitu cha kwanza awaambia alioniua huko wapi? Amwambia tumemfunga. Awaambia hamuna ruhusa ya kumfanya kitu chochote maadamu niko hai. Nikiishi amri ni yangu mimi, nikitaka nitamsamehe, nikitaka nitamuua. Nikifa muweni dharbatun bidharba, pijo kwa pijo, wala musimteseni, wala musimuazirini, wala musimkashifuni. Na kipindi hiki mimi niko hai, hakikisha amekula mnachokula, amevaa mnachovaa, amelala mnapolala, na wala musimfunge cheni kwenye mikono yake na maguu yake mukamtesa. Roger Garaudy asema leo, ikiwa watu wataka kuzungumza haki za mateka, haki za mfungwa, haki za adui, haki utakao kumuita kafiri, haki mwito utakavyokuita, kuna zaidi na maneno haya aliyozungumza Imam Ali. Akaendelea na wasia wake akiwaambia, vijana zangu, kuna lidhalimi khasma walilmadhlumi auna, kuwani siku zote katika dunia yenu ni watetezi wa mwenye kudhulumiwa na ni mahasimu wa mwenye kudhulumu. Siku zote msikubali kuwa upande wa dhalim. Akaja akasema usikuma, akiwahusia sala, Qur'ani, mwisho katika maneno muhimu nene, wanadhmi usikum bitaqwa Allah wa nadhmi umurikum, na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu na kupanga mambo yenu, organize. Katika maneno ya mtoka, damu za mturuzika, sumu imesikilia kwenye bongo, kichwa kiko pande ngapi? Mbili. Roger Garaudy amwambia mwanafunzi wake, ni binadamu gani atakaokuwa katika hali hii aweze kunena maneno haya, isipokuwa si binadamu wa kawaida, ni binadamu ambaye ana mawasiliano na sehemu nyingine. Allahumma salli ala Muhammad. Hizi ndio siku zake ambazo ameaga dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe baraka zake. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin.